Ha? Kuna lugha ngapi? Naona kwa Kongo tulikuwa na lugha karibuni 350.
How many languages? In Congo, there used to be about 350 languages.
Na dialect, lugha zenyewe zilikuwa ni 4 za watu wote, lakini zingine
There was like four main ones, but other than that, total there were about 350 languages.
350. Sasa kuna lugha ngapi hapa?
So how many languages?
Ni mbili tu.
Just two.
Okay. Nitaka niwaambie vijana
I wanted to say youth
ambao mmetoka kwa Africa,
who came from Africa,
tafadhali msipotewe na lugha ya nyumbani.
do not lose your native language.
Ipo siku taenda pale nyumbani.
There will be a day that you go back to your country.
Sasa hivi mwa hii mwezi wa 7
As you see, recently, coming up July,
nina mchungaji ataenda kuangalia baba yake na mama yake.
there will be a pastor who's going to see his father and also his mother.
Watoto wake ukimwambia
To the kids, just for them to speak Kirundi, they cannot understand.
Kirundi hasikii, anakuangalia tu hivi anacheka cheka.
They will just stare at you like they don't understand.
Sasa nikamwambia hivi,
And then I told him this.
wewe unapelekea mzigo baba yako kabisa, mama yako,
You are taking the grandkid. You are taking the barrier to your parents because they will look at them and they will start crying.
sababu watawaona tu wataanza kulia. Unajua kuona mjukuu amekuwa na miaka 18, 17,
You know, if you look at your grandchild, about 18 or 17 years old,
na ni mtoto wa kwanza wa kijana ambao unapenda, alafu namwambia ngo hano, anakuangalia hivi,
and it's the first child you truly love, and you're telling them in the native language, come over here, and they'll just stare at you.
za kurya anakuangalia hivi.
Go over there, or they'll just keep staring at you.
Unafikiri bibi yake atafurahia?
What do you think? Do you think the wife will be happy?
Atalia.
Would they be crying?
Nikamwambia wewe na hela za kuwatunza wewe.
Know that you have money to take care of them.
Na kwa bahati mbaya wanaenda amekosa mdogo wake.
So sadly, they're going back over there because they recently had lost someone, the youngest one, the youngest sibling who never got sick.
Mdogo wake ambaye hakuugua. Alienda kutembea
They went to visit about in the morning, and then right away they found him already dead.
asubuhi, wanakutana amekufa. Sasa ataangalia wale uzukuu wanabakia.
And look at those grandkids who are left.
Aya, itakuwa ni shida.
As you can see, it will be a problem.
Kwa hiyo vijana mjaribu sana kuambia mama na baba nifundishe lugha ya nyumbani.
So youth, try your best to tell your parents, teach me the native language or native language.
At least utakapokwenda pale kwa nyumba ajue ya kuongea hata maneno mawili matatu.
Probably if you go back to your country, you can know the basic, basic words.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Mbinguni tutakuwa na mambo mengine mengine.
In heaven, we'll have other things.
Tutakuwa na lugha ambayo ni special na kila mtu atasikia tu.
We will have a special language. And each individual will also understand.
Lakini hapa ni vizuri tujue nini tuweze kufanya.
But here it is good to know what to do.
Na tunaendelea na maneno ya Mungu,
We're going to continue with the Word of God.
na nasimama kama vile mwalimu, nasimama kama vile mhubiri.
I am standing here as an evangelist, and also I'm standing here as a preacher.
Kwa hiyo tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Luka.
So let us read in the book of Luke,
Luka sura yake ya 19.
Luke 19.
Tufuatane tusisinzie.
May you follow along so you won't fall asleep.
Mstari wake wa 5
Verse 5
tutakwenda kufika pale kwa none kwa 9.
to 9.
5 hadi 9.
Luke 19, verse 5 to 9.
Nasoma katika jina la Yesu.
I'll read in Jesus' name.
Alafu wa Kiingereza taendelea na wa Kirundi na kwenda kumalizia.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama, Nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimewanyang'anya mtu kitu cha hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani kwako, umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Bwana atusaidie.
Amen. I read Luke 19, verse 5 to 9 says, When Jesus came to that place, he looked up and said to Zacchaeus, "Hurry down, Zacchaeus, because I must stay in your house today." Zacchaeus hurried down and walked in with a great joy. All the people who saw it started gambling. "This man has gone as a guest to the home of a sinner." Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Listen, sir, I will give half of my belongings to the poor, and if I have cheated anyone, I will pay back 4 times as much." Jesus said to him, "Salvation has come to this house today, for this man also in the descendants of Abraham. The Son of Man came to seek and to save the lost." Amen.
Yesu ahashitse ararangamiza, aramubarira ati: "Zakayo, ururuka vuba, kuko uyu munsi nkwiye kurara iwawe." Yururuka vuba, amwakirana akanyamuneza. Babibonye bose baridodomba bati: "Ko yinjiye kurarira umuntu w'umunyabyaha?" Zakayo arahagarara, abwira Umwami Yesu ati: "Raba mugenzi, umugabane w'itunga ryanje ngira ndawuhe aboro, kandi umuntu wese nanyaze ndamurihe kane." Yesu amuvugako ati: "Uyu munsi agakiza gashitse muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu. Kandi umwana w'umuntu yazanywe no kurondera no gukiza icari carazimiye." Amen.
Tumesoma maneno mengi mengi tu,
We have read multiple words,
lakini natamani nizungumze neno hili.
but I would like for us to discuss about this particular word.
Neno tumesikia wanasema wokovu.
The word that says salvation.
Kwa Kirundi walisema ni nini?
In Kirundi said is what?
Okay, Kiswahili tunasema Kirundi
In Swahili we say, in Kirundi,
na Kiingereza.
and in English is salvation.
Nafikiri wale ambao hawajui Kiswahili wa Kirundi wamesikia kama Kirundi na gakiza.
I believe those who don't understand either English or Kirundi, they already understood that in Kirundi is salvation.
Guys, unasikia?
Do you understand that?
Salvation ni nini?
Salvation is what?
Nani akunyosha mkono mwenyewe kuna miaka 12?
How many, can some of you or one of you raise your hand?
Nani mwenyewe kuna miaka 12?
Who's 12 years old? If you're 12 years old, you can raise your hand.
Do you have 12?
Anybody's 12?
14? 14.
14?
What is the meaning of salvation in Kirundi?
Salvation is mu Kirundi.
Somebody talk. Okay. Hanyuma agakiza mu Cyongereza bakavuga ngo iki?
Salvation.
Mu Kiswahili wokovu.
Amen.
Sasa nataka niwaambie hivi.
So I would like to say this.
Hakuna kitu kizuri
Nothing is more good or better here on earth
hapa duniani kama vile faranga.
like money.
Tuko wote hivi sisi tunatoka Alabama
Are we all together? For us who came from Alabama, tomorrow,
kesho nafikiri gari watainyonga kusudi waende wapi?
I believe that they will drive the car so they can do what?
Mtu kama atakuwa anasikia kichome
If somebody will feeling the pain on their back, they will go to rest where?
atakwenda kunyokea wapi? Kazini.
At work.
Sababu ni nini?
Because there's what? There's money.
Samahela.
Because of money.
Iko pesa.
There's money.
Pesa.
Money.
Hakuna kitu kizuri duniani kama vile pesa.
There's nothing that is greater or good than money here on earth.
Si ni kweli?
Isn't that true?
Sasa wokovu
So salvation
ni zaidi ya pesa.
is greater than money.
Sikiliza Zakayo.
Listen carefully about Zacchaeus.
Zakayo anapanda juu ya mkuyu ya mti.
Zacchaeus, he climbed up the tree
Anasikiliza huyu Yesu.
while listening to this Jesus.
Sasa Yesu kunaenda enda.
And Jesus was just walking around.
Sababu Yesu anaona kwa mbali,
Because Jesus was at the distance.
akamwona Zakayo yuko juu ya mti.
He saw Zacchaeus up to the tree
Anamwambia Zakayo, shuka.
and said, Zacchaeus, come down.
Akasema naenda kushuka nimuone Yesu.
And he's like, I'm coming down, I'm coming down.
Anafika kwa Yesu, anamwambia mambo fulani fulani tumesoma hapa.
He went to Jesus and they discussed about what we just read here.
Na Zakayo aliposikia hayo,
When Zacchaeus heard that
asema, tazama Bwana,
and said, Lord, look,
nusu ya mali yangu nawapatia maskini.
half of my money, I'll give it to the poor.
Anaomba, anafaidika.
Is he asking or is he benefiting?
Tajiri hivi ukimwomba hata senti moja anakuha.
If you ask money from the wealth people, do they even give you a penny?
Unaona bwana mdoki ziso jaruhu jabi tukura ko ndo rufaranga. Tajiri wa hapa hata senti hakupi.
A wealth person here, even a penny, they won't even give it to you.
Sasa Zakayo anamuona Yesu, anafurahia maneno yake, anasema hivi, nusu ya mali yangu
But Zacchaeus saw Jesus Christ and was so happy and said this, half of my wealth,
nawapatia maskini.
I'll give it to the poor.
Tena
And also,
kwa mtu nimemnyang'anya
for whoever that I have taken away from, I will multiply 4 times and give it back.
nampatia mara nne pesa. Sasa Yesu akamwangalia, anasema hivi, Zakayo,
So, Jesus Christ looked at him and said this, Zacchaeus,
leo wokovu imeingia nyumbani mwako.
today, salvation has come to your house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Hakuna kitu kizuri
There's nothing else that's greater
kama kuwa na wokovu.
like to have salvation.
Mtu ambaye amekuwa na wokovu, tumesikia kwamba anashikilia sana,
Anybody who has salvation in them, we have heard that they hold it onto it. They hold on to it.
anaishikilia sana. Ni pale tumesikia maneno ambao wametufungulia kushikilia sana imani, maana imani inaendana na wokovu.
It is what we have heard here, what they have told us at the beginning about holding on to your faith, because faith goes together with salvation.
Sasa wokovu imeingia kwa Zakayo.
So salvation came into Zacchaeus.
Fikiria tajiri anatafuta wokovu,
So think, a one person who's seeking for salvation.
ana nafasi ya mzuri,
He sleeps a very good place.
hakuna kitu chenyewe anakosa,
He's not lack of anything.
lakini atajiri anakubali kwenda kupanda juu ya mti amuone Yesu, amuomba tafadhali wokovu.
But as the one person, he accepts to climb up the tree to see Jesus so he can ask for salvation.
Na Yesu akaona ya kwamba huyu anatafuta wokovu, na akasema hivi, wokovu umelala nyumbani kwako, twende pamoja, leo nitaingia kwako.
And Jesus saw that this person is seeking for salvation. And he says this, salvation today has slept to your house. Let's go together. Today I will enter into your house.
Watu wanaanza kunungunika, oh, alikuwa ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, anaenda kuingia kwa wapagani.
People start mumbling. Oh, he was a son of man, and he's going to the pagan house.
Huyu ni mpagani, amenyang'anya hela watu, utajiri wake ni wa kidunia, kwa nini kwenda kule?
This is a pagan person. He's taking away from people. His worthless. It is just a worldly thing. Why is Jesus going over there?
Lakini Yesu anasema na huyu naye ni mwana wa Abrahamu.
But Jesus Christ said this also person is also a descendant of Abraham.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatutupa
Amen. God has not loosed us or thrown us away.
hata ufanye madhambi, lakini ukitubu bado anakukia kwako.
Even if you are a sinner, but if you repent, he will come back to you and come back to you again.
Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba wokovu imeingia nyumbani mwako.
So Jesus Christ said that salvation has come to your house.
Leo watu wa dunia, ukimwambia tajiri tubu, maneno tubu, au maneno ya Mungu namwambia hivi, atakwambia toka huko na kufa, chukua franga tu, si franga ndio nataka.
Today, if you tell a one person, repent, repent, or the word of God says this, he will say, get out here. Take money, just take money. It's money that you're asking for.
Huko anaambia mama Mungu, Mungu.
Instead of you just saying God, can you just tell God to give you money?
Simwambie Mungu akupatie hela. Unataka chukua, utaniambia mimi wa habari ya huko.
Just take the money.
Chukua pesa hizi.
Just take the money.
Najua ndizo unazotafuta tafuta tu.
This is the money. I know that's what you're looking for.
Mtu wa dunia, yeye huyu tajiri ambaye alikuwa ni Lazaro, ametafuta wokovu.
Hear the worldly people. Here the worldly person who was also Zacchaeus has been seeking for salvation.
Alikuwa na mwenye cheo, ni mwenye cheo.
He has also
Mwenye cheo
a tax collector.
ambayo ni mtu alikuwa anaheshimika,
He was also a person who was very respected.
lakini alitafuta wokovu.
But he was also seeking for salvation.
Fikiria sasa wewe, wokovu kuna wokovu kwako.
So think to yourself, a salvation is salvation to you.
Alikuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa,
He was
Lakini ametafuta wokovu.
Expected, but he was seeking for salvation.
Wokovu ni nini sasa?
Salvation, what is it?
Wokovu ni tendo la kuokoa mwanadamu
Salvation, it is an action of saving a human being
ambaye amekuwa katika hatari ya kifo,
that was a sinner or going through death.
na
And today, and that person who was a sinner
huyo huyo na alitamani kupata na matatizo, lakini akaja mtu akamuokoa, akamtosha katika hali ya kifo.
had a desire to be rescued and came someone else to take them away from sinning and took them away from death.
Na hiyo ndiyo wokovu.
And that's salvation.
Na wokovu yenyewe inapatikana kwa nani?
And salvation itself, where is it found?
Ni kwa Yesu Kristo peke yake.
It's found only to Jesus Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
May God have mercy on us.
Mwanadamu aweza kuokoa, anaweza kusaidia, lakini wokovu halisi wa kuwa na maisha ya uzima wa milele ni Yesu peke yake.
A human being cannot save you, can only help you, but salvation itself, the true salvation to have the eternal life, it's only Jesus Christ.
Bwana Yesu atusaidie ili tuelewe mambo kama namna hayo.
Praise the Lord. So for us to protect ourselves from those things, if someone has salvation,
Ikiwa mtu amekuwa na wokovu na anakuwa na mafanikio mema,
they usually have benefits or successful life.
tusome Waebrania sura 3.
Let us read in the book of Hebrew.
Waebrania sura 3.
Hebrews chapter 3,
Tuanze pale kwa 6 hadi 8.
6 to 8.
Tasoma vile vile. Neno la Mungu linasema hivi: bali Kristo kama mwana yu juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Mlipaona?
Can you see it?
Tunarudia kusoma.
We're going to read it again.
Bali Kristo kama mwana yu juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Aha. Nakwenda kwa Kiingereza mtaona.
We'll read, yes. I will read Hebrews 3, verse 6 says, But Christ is faithful as a son in charge of God's house. We are his house if we keep up our courage and confidence in what we hope for. Amen.
Aha.
Ariko Kristo ayoboka nk'umwana atwara urugo rwayo, kandi urugo rwayo ni twebwe, namba tubagirije ubushizi bw'amanga no kwirata ivyizigiro byacu rwose gushitsa kw'iherezo. Nuko nk'uko Mpwemu Yera avuga ati: uyu munsi aho mwumvira ijwi ryayo, ntimukomantaze imitima yanyu nk'uko mwayikomantaje mu gihe cyo kurasa kuri wa munsi wo kugerageza mu bugaragwa. Amen.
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 Natamani nirudie nyuma kidogo.
I would like to go back a little bit.
Wokovu ya zamani.
The old salvation,
Ikiwa natamani upate wokovu,
before when you wanted to receive salvation,
njia moja ni kutubu.
one way to receive salvation is through repentance.
Unapokuwa umetubu, lazima utapata wokovu.
Whenever you repent, it is needed for you to receive salvation.
Ikiwa wewe hutubu, huna wokovu.
If you do not repent, you do not have a salvation.
Zakayo kutubu kwake hakukuwa na majuto.
So Zacchaeus, for him to repent, it was not a way of him to hesitate.
Kuna mtu mwenye anatubu leo
There's someone that may repent today.
anasema
They will say, oh,
kile nitakirudilia tu,
I will do it again.
kile ni kitamu kile.
That was good. That was really good.
Unakiacha tu leo,
You will just leave it for today. And then again, you're like, oh, I will do it again.
nitarudia tu. Hiyo si ni majuto.
Isn't that a hesitation or hesitating?
Mtu unapotubu,
Whenever you repent,
unakuwa na wokovu.
you will receive salvation.
Kutubu kwa Zakayo
To repent of Zacchaeus,
hakukuwa na majuto.
there wasn't any hesitating.
Ukiwa na majuto unapata magumu hapa duniani.
If you have hesitations in you, you usually have difficulties in you. Here on earth, whenever you're hesitating in things, or worrying or hesitating, you usually go through the obstacles.
Ukiwa na majuto, unapata magumu. Kama umekuwa hauna majuto,
If you don't go through any problem, everything else goes good.
vitu vyote vinakuwa mzuri. Ndio maana tunapenda kuambia hivi, maneno ya Mungu ametuambia hivi, ikiwa tumekuwa na wokovu,
That is why we like to say this. The Word of God says, if we have received salvation,
miili yetu pia
our body as well,
wokovu mo ndani,
salvation is also inside.
na Mungu anakaa ndani yetu.
And God also sits inside of us.
Na ukisha kaliwa na Mungu ndani ya moyo wako, una asilimia 100% ya kuwa na uzima wa milele.
And once God is already in your heart, you are 100%, 100 for you to have an eternal life.
Lakini kama bado ungali na majuto ya mazambi mazambi, ungali unafikiria vitu vingine vingine,
But if not yet, you're still hesitating and you're still sinning and you're still thinking about other things,
bado haujaingia na wokovu.
know that you have not yet received salvation.
Wokovu kwa wanadamu unazidiana.
Salvation to human beings, it is different. It has different levels.
Kuna mtu anaweza kuwa na wokovu ikafika hapa, iko kama vile unatembea unakwenda kwa maji.
There's someone who may have salvation, and it may reach right there to the ankle. And it's like you're just walking and walking.
Kuna watu sisi bado tungali wanafunzi kwa Africa.
Like for us who are still students in Africa, if you see that you're late at school,
Ukiona kwamba umechelewa, hauna haja kuoga mwili yote.
there's no way that you can end up taking a whole shower.
Unafika mahali penye pana maji, unakuwa unafanya fanya, unapitisha na kuuso.
You would just take a shower part of your body, and you would just wash your face, and right away, you're like, oh, I have taken a full shower.
Naenda nimeoga tu. Lakini mtu mwenye kuoga
But for someone who truly takes a shower, will enter in, the whole water will cover them.
anaingia ndani, maji yote namuweka, anakamata sabuni anavipaka, anaoga.
They will take that soap and they will put all over their body, and they will take a full shower.
Huyo ndio mwenye ameoga.
That's a person who has taken a shower.
Lakini mtu yeye ni Mkristo, anatubu sasa hivi, akirudia huko anaendelea, ile yenyewe ametubu bado ingali inamfuatilia hivyo hivyo.
But for someone else, and they are called a Christian, they repent right now, and when they go back over there, they continue sinning. They just finished repenting. Know that that sin is going to continue following them.
Anakuwa anajiuliza, imekuwaje nende kutubu?
They continue asking themselves, what happened? What happened because I went to repent?
Kwa nini nienda kwenda kutubu?
Why did I go to repent?
Hiyo ni kutubu kwa majuto, na hapo bado haujafikia wokovu.
That it is just repentance of hesitation. That's not yet. You have not reached the true salvation.
Mtu mwenyewe ameokoka, mtu mwenyewe amechagua Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, hana majuto.
For someone who has truly received salvation, for someone that has chose Jesus Christ as the Savior, does not have any hesitation or any second opinion.
Ikiwa umekuwa na majuto,
If you have such a mind,
haujaokoka.
know that you have not yet been saved.
Wote jamani,
Are we all together?
aliyeokoka
The person who has truly been saved does not have any debt.
hadaiwi deni. Unajua wakati unafanya dhambi ni deni.
You know, whenever you commit a sin, it is a debt.
Na nimezungumza watumishi leo.
Today, our pastor said,
Unajua mtu ukiwa na deni yake,
you know, if you have a debt of someone,
nitakupatia kesho.
oh, I could give it to you tomorrow.
Kesho kutwa unamuona unakwepa, nimesahau nitakuletea.
The next day you will see that person, you escape. You're like, oh, I forgot, I will bring it to you.
Na kisha wakati mwingine atakuangalia.
And next time they will look at you.
Mwaka inaisha, miaka miwili na inaisha.
Now it's been a year. Now it's 2 years.
Sasa yule mtu atakuona wewe ni Mkristo au si Mkristo.
Now, that person, will they see you as a Christian or not a Christian?
Kwa hiyo dhambi yoyote, dhambi
So any sin or any sins,
mbele ya Mungu ni deni kubwa.
know that in front of God is a big debt.
Na kwa kuweza kuingia mbinguni lazima ulipe deni ya Mungu.
And for you to enter heaven, you need to be able to pay those debts.
Nasema mimi sina deni kwako Mungu, naja kwako sina deni, nitumie utakavyo, jinsi unavyotaka nitumie.
Say, I don't have any debts for you. I come to you because I don't have any debts for you. Use me as you want. Use me anyhow you want.
Mimi ni chombo chako.
I am your instrumental.
Yeye anakutumikisha.
And God will use you anyhow.
Hapo ujue kwamba umekuwa na wokovu.
And knowing that, you have now received salvation.
Bwana Yesu atusaidie, tusaidie sana.
May God help us. May God help us.
Mtu mwenye kuwa na huzuni, umekuwa na majuto, kwa kweli ni shida sana.
So for someone who has worries and you're worrying, it is definitely a problem.
Ukisoma Wakorintho wa pili
If you read in the 2 Corinthians, verse 7,
sura 7 na mstari wa 10,
Chapter 7, verse 10, the word of God says,
maneno ya Mungu yanasema hivi: maana huzuni iliyo jinsi ya Mungu hufanya toba mpasome pale. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura 7 na mstari wake wa 10. Mstari wake wa 10 nasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletayo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Bwana tusaidie sana. Did you see?
yeah, you said 7,
Okay. 7:10.
7, 10.
First, the second Corinthians.
Okay.
Okay.
Yes, let's read in 2 Corinthians chapter 7, verse 10. We read in the name of Jesus Christ. For the sadness that is used by God brings a change of heart that leads to salvation.
Okay.
And there is no regret in that, but sadness that is merely human causes death. Amen.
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 Umubabaro wo mu buryo bw'Imana utera ukwihangana kuticuzwa, kuzana agakiza, ariko umubabaro wo mu buryo bw'isi utera urupfu. Amen.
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 Kiingereza isema vizuri, what he does, what he does, he change.
For the sadness brings a change of heart that leads to salvation,
It brings a change.
Okay.
and there is no regret.
Agakiza karahindura.
Salvation changes.
Tuko wote jamani?
Are we all together?
Ikiwa mtu habadilike, unamwambia hiki ni kibaya na wala hakusikilize, wokovu gari bado kwake.
Someone does not change. You tell them this is bad, and they cannot even listen to you. Know that salvation has not yet come to them.
Ukiona mtu anasoma maneno ya Mungu lakini habadilike, huyo bado wokovu haujaingia.
If you see someone has read the word of God, but they're not changing, that person has not yet received salvation.
Lakini mtu mwenyewe amesoma akageuzwa na neno, huyo amekuwa na wokovu.
But for someone who has read the word of God and has been changed through the word of God, that person has received salvation.
Tuko wote jamani?
Are we all together?
Tena huyu mwenye kubadilika katika mambo ya dunia
And that person who has been changed, and about the worldly thing, they will say that I don't have any worries.
anasema hana majuto. Biblia inasema hivi, hata wangeniambia hivi, wewe na ile jicho lako hilo linakufanana hivyo, kama ulichomoe
The Bible says, even if they say this, you and your eyes, it looks like that. If for you to take it out, if you don't take it out, you won't be able to go to heaven.
hautaingia mbinguni. Si bora niingie na jicho moja niingie mbinguni.
So at least I go in heaven with one eye.
Bwana Yesu atusaidie. Na nikilichomoa mimi sina majuto.
May God have mercy on us. And if I can take it out, I don't have any problem.
Sina majuto.
I won't have any problem.
Lakini wa majuto, nibakie niko kiwati kwa jicho moja tu.
But for problems, for me to just have a single eye, that is probably not a problem.
Hiyo inakuwa ni majuto. Waokovu hana majuto.
For salvation, those who receive salvation have no worries.
Zakayo hakuwa na majuto.
Zacchaeus did not have any worry.
Ametoa pesa zote na akawapa maskini na aliyowanyang'anya kwa jicho mara 4.
He had taken half his millions and given to the poor. And he multiplied 4 times.
Hakushitakiwa na majuto.
He did not have any type of sadness.
Labda unakuwa na majuto kama tu.
And maybe you usually have that problem.
Leo uamue.
Today, may you make a decision.
Chagua leo ndugu. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Ukitamani wokovu
If you have the desire of receiving salvation,
ni kutubu bila ya majuto.
know that it's to repent without sadness.
Mungu wetu atusaidie sana.
May God help us.
Niliwaambia kwamba mambo ni mengi, lakini nataka niwaambie kama vile mwalimu.
I have told you that there is a lot of things, but I would like to say, as a preacher or evangelist, let us read.
Tusome Tusome. Aha. Tusome Warumi sura 3
Let us read in the book of Romans chapter 3,
na mstari wake wa 21, ule moja.
verse 1.
Warumi sura 3.
Romans chapter 3, verse 1.
Warumi sura 3 mstari wa 21.
Chapter 3, verse 21. I'll read in Jesus' name.
Ego.
But now God's way of putting people right with himself has been revealed. It has nothing to do with law, even though the law of Moses and the prophets gave their witness to it. Amen.
Amen. Kirundi.
Ukugororoka kuva ku Mana. Ariko none ibyagezwe bitariho, ukugororoka kuva ku Mana kurahishuwe, guhishurwa intahe n'ibyagezwe n'iby'abavugishwa n'Imana. Amen.
Amen. Wokovu.
Salvation.
Nisome kwa Kiswahili. Inasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii.
It says,
Bwana atusaidie.
Amen.
Wokovu halisi
Salvation, salvation, the true salvation.
hudhihirisha haki.
It usually revealed the true right.
Umuntu afise agakiza agendana n'ukuri.
For someone who has salvation, they walk with the truth.
Umuntu afise agakiza ahari yuzuye ubwiza bw'Imana.
For someone who has salvation, when they are, they have the beauty of God.
Umuntu afise agakiza nahagarara ati urya ni umukizwa.
For someone who has salvation, even if they stand, you will know that person has received salvation.
Ariko umuntu afise amaso urabona
But if someone has hesitating, you will see that person, they don't have salvation yet.
urya nta gakiza afise. Kandi ibihe tugezemo navyo biragoye.
And you know nowadays, they are very difficult days.
Utaona mtu anaweka tai, yeye ni mchungaji kabisa, yeye ni bwana, ni askofu.
You will see someone wearing on a suit and a tie. There are pastors. There are bishops.
Ninaogopa vijana ambao mmekomaa leo,
I'm afraid the youth that has been grown nowadays,
umeingia katika siku ambazo ni kali.
you have entered a difficult century.
Na sisi ambao tuko tunatumika
Like for us who have been working,
tunaingia katika shida kali.
we have been challenged a lot.
Leo watu wanaamua kutumia pepo za giza,
Nowadays, people, they will decide to use the demon.
wanazileta kanisani
They will put it in the church,
ati ni magift toka Mungu.
and they will say, this is a gift from God.
Wengine anakumwagia maji unapona, sijue mwingine anakuambia mambo mengine upone, na watu wanafurahia furahia.
They'll spray water on you and you'll be healed. And the other person will say other things, and people will be rejoicing.
Sababu ya nini?
Why?
Sababu shetani ameweza kumultiply fahamu zao kusudi watu waingie motoni kwa wingi.
Because Satan has been able to know their thoughts so the people can be able to enter hell in many.
Lakini ningekwambia hivi, mtu ambaye amekuwa na wokovu hana majuto.
But I would like to tell you this. Ever who has received true salvation has no worry.
Ukimtukana hana majuto.
If you curse them, they will not even bother.
Akigonjwa hana majuto.
If they're sick, they will not even worry about it.
Akifa ni mali ya Bwana.
If they die, they have faith in God.
Huyo amekuwa na wokovu.
That person has received true salvation.
Kwa hiyo inahitajika tufanye nini?
So what is needed for us to do?
Tuchunge imani kama aliyetufungulia aliweza kutuambia.
To hold on our faith like our first preacher.
Tumesikia hivi ya kwamba mwenye wokovu inadhihirisha haki.
We have heard that the person who has received salvation is greater than wisdom.
Tena
True
wokovu inabadilisha mazingira,
salvation changes the surrounding.
si ndio?
Isn't that true?
Tusome Wakorinto wa kwanza
Let us read. Let us read in the book of Corinthians 15.
15. Wakorinto wa kwanza 15. Na naona watu wa Alabama, msisinzie. Msisinzie. Tunajua mtavuna mambo mengi tu. 15. 15. Mjitahidi mstari 44. Unaweza tunaona hapa, unaweza kuwa unasinzia sinzia. Fika nje usingizi fye.
You may be sleeping and you may step outside and you no longer sleep.
Na usikia na chochote wenyewe bali hakuna hakusikia chochote. Soma.
So read. 1 Corinthians 15 verse 44 to
Nasema nini?